Kisasi cha Damu sehemu ya 8. Mtunzi anaitwa Sebastian Ngasa. Nambari zake ni 0744 78 49 39. Mimi naitwa Felix Mwenda. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Usiache kusubscribe. Sehemu ya 7, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo kulikuwa na msiba mzito sana wa kifo cha Shushu na alikuwa ameuawa na Lewis. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 8. Queen alibaki analia tu bila kujibu chochote. Ilikuwa ni siku ya huzuni na majonzi sana kutokana na kifo cha kutatanisha cha mwenzao pamoja na ukorofi wote wa Shushu. Lakini siku zote alikuwa mstari wa mbele sana wa kupigania maslahi ya wenzake. Kwa hivyo wengi walihuzunika sana, si tu kwa kumpoteza rafiki yao, bali ni kwamba hata alikuwa ni kiongozi mzuri sana kwa wenzake. Taratibu za mazishi zilifanyika na siku ile ile alizikwa tena kwa heshima kubwa sana na wenzake, na kuna mtu yeyote wa nje aliyehudhuria msiba ule tofauti na kikundi chao tu. Umakini na ulinzi mkali uliimarishwa sana kwa Mr. Wilson. Hiyo ilikuwa ni kutokana na kifo cha mtu wake muhimu sana katika mazingira ya kutatanisha. Maisha yakaendelea kama kawaida. Queen alikuwa amepewa ruhusa, na maanisha mapumziko ya mwezi mzima kushughulikia afya yake. Kwa hivyo aliondoka na kisha kurudi kwake. Lewis hakuwa na muda kabisa. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Alikuwa anahitaji kulipa kisasi kabla ya maadui zake kujipanga vizuri. Alikuwa anahitaji sana msaada wa Jay katika kukamilisha mipango yake. Lewis hakuhitaji tena kukutana na Jay pale hotelini tena asubuhi. Kwa hivyo mara baada ya kuamka alimpigia simu na kumpa taarifa kwamba atamfuata kwake Keko. Jay hakuwa na shida. Alikubali na kuahidi kwamba atamsubiri mpaka Lewis afike. Ndani ya lisali moja mbele, Lewis tayari alikuwa ameshafika mitaa ya Keko, lakini kutokana na mchanganyiko wa watu na nyumba, Lewis alikuwa ameshindwa kukumbuka kabisa nyumba aliyokuwa anaishi Jay. Ikabidi ampigie simu kusudi amwelekeze. Jay, nipo hapa magengeni hapa sasa, njia zinanichanganya kidogo, naomba unifuate basi haraka haraka. Dakika 0 tunakuja hapo. Jay alikata simu na kisha kumfuata Lewis pale magengeni. Kweli haikupita hata dakika moja, Jay alifika pale na kisha kumkuta Lewis akiwa anashangaa tu. Kaka, sasa hapo utapotea vipi wakati umeshafika kabisa? Hizi nyumba zetu zinachanganya sana hizi bwana. Haya, karibu sana Uswahilini kwetu bwana. Waliendelea kuzungumza huku akiwa anaelekea ndani kwa ajili ya maongezi rasmi ya mipango yao. Lewis alishtuka sana mara baada ya kumkuta mwanamke ndani. Hakuhitaji kabisa mipango yake afahamu mtu yoyote ule zaidi ya Jay. Lakini kabla hajaongea chochote, Jay akaligundua hilo. Ikabidi kufanya utambulisho ili kumtoa hofu Lewis. Sorry bro. Najua sikukuambia kitu juu ya huyu unayemuona hapa, lakini ni kwa sababu tu nilijua tutaonana na ndio maana sikukuambia chochote. Ni nani? Lewis akauliza vile. Huyu anaitwa Lumbi, ni mmoja kati ya watu wangu wa karibu sana. Lakini pia alikuwa ni mmoja kati ya walinzi wa marehemu baba yako. Aliajiriwa kipindi kwa masomoni. Ni mtu makini sana na atatusaidia sana, maana kuna kitu ambacho hakifahamu. Ninachokuomba tu ni kwamba kama ulivyoniamini mimi kushirikiana na wewe katika hili, basi nakuomba sana na huyu muamini. Ni mtu makini sana na atatusaidia sana. Alivuta pumzi ndefu na kisha kuacha taratibu, na akamgeukia Lumbi na kumwambia, Lumbi, huyu hapo naimuona mbele yako ndo Lewis mwenyewe, mtoto wa marehemu bosi wetu. Lewis, nimefurahi sana kukuona, maana nikisema kwamba kukufahamu nitakuwa ni muongo. Enzi za uhai wa marehemu baba yako alipenda sana kukuongelea, na hata mlipokuwa mkiongea kwenye simu pia tulikuwa pamoja naye. Kiukweli kifo chake kilikuwa pigo kubwa sana katika maisha yangu. Niliondoka na kurudi kwetu baada tu ya msiba wake, lakini nikaona nirudi tena kwa ajili yako na kwa ajili ya bosi, na niko tayari katika huu mpango, na hata ikitokea nimekufa basi nitakuwa nimekufa katika kupigania haki ya bosi wangu ambayo alidhulumiwa.
Lumbi alijieleza vizuri huku akiwa anaahidi ushirikiano wa hali ya juu sana. Asante sana wote kwa kujitoa. Sikuwa na kufahamu hapo awali, lakini kwa kufuatisha maneno ya Jay, niko tayari kufanya kazi na nyinyi nyote, Jay pamoja na Lumbi. Tukikamilisha hili, naamini baba huko aliko atakuwa na furaha sana. Nasisitiza umoja kati yetu. Lewis alizungumza vile mara baada ya kukaa muda mrefu bila kuzungumza. Usijali Lewis, tuko pamoja katika hili mpaka mwisho. Sasa tusipoteze muda. Ni kitu gani kinafuata mara baada ya hapa? Je, akauliza vile. Binafsi nimesha chafua hali ya hewa tayari, na sio Mwanza wala Dar es Salaam. Kwa hivyo sasa hivi najua wananitafuta. Umechafua hali ya hewa kivipi Lewis? Ilibidi Lewis kuwaeleza kila kitu kilichotokea na mauaji aliyoyafanya Mwanza na Dar es Salaam, na namna alivyowasafirisha bibi na mdogo wake Anira kuwapeleka Zimbabwe. Wote walikuwa makini sana kumsikiliza alivyokuwa anaeleza. Na muda ule ule Lewis alipokea ujumbe mfupi wa SMS kutoka kwa mzee Kachombe uliosomeka: Usidhani kama umenishinda kwa haya ambayo umeyafanya. Kabla hujanimaliza mimi kama ulivyoahidi, mimi nitakuwa nimeshaondoka na kichwa chako kama baba yako, na hata ndugu zako waliowatorosha pia nitawamaliza. Baada ya kusoma ujumbe ule, akawapatia pia Jay pamoja na Lumbi wasome, na kisha akawaambia, mnaona vitisho vya huyo mzee, huyu naomba mniachie mimi, mtajua nimalizane naye vipi. Lumbi alizungumza vile. Sasa hivi ana kikosi kikubwa sana huyo mzee, yaani kama sio ujumbe wa Bobo sidhani kama siku ile ningesalimika. Sasa Lumbi, utawezaje peke yako? Leo usisamani kwa mfano ambao nataka niutumie, lakini ndio ukweli wenyewe. Unajua hata marehemu bosi wetu alinaswa kirahisi kutokana na mwanamke, na hata kifo chake pia ni kutokana na mwanamke. Lumbi alizungumza vile kwa kujiamini, kisha akaendelea. Marehemu bosi wetu pamoja na mzee Kachombe walikuwa na marafiki sana, na tabia zao pia zilikuwa zinafanana kwa kiasi kikubwa sana. Nazungumza nilikuwa na uhakika, maana mzee Kachombe alishawahi kunitaka kimapenzi, lakini nikamkatalia. Kwa hivyo ninaposema kwamba nitamaliza mimi mwenyewe, najua ni wapi nitampatia. Sawa Lumbi, mimi sina shida, nimekubali. Labda je, kama una cha kuongeza hapo? Sina shaka, kwa sababu naelewa uwezo wa Lumbi, lakini kikubwa tu tuwe na mawasiliano ili kama akihitaji msaada wa haraka aweze kuupata mapema. Hayo yalikuwa ni makubaliano yao. Kwa hivyo Lumbi ilibidi kusafiri kwenda Mwanza kukabiliana na mzee Kachombe, huku Lewis yeye pamoja na Jay wakibaki Dar es Salaam kwa ajili ya kukabiliana na kikosi cha Mr. Wilson. Sasa Lumbi, utaondoka lini? Lewis aliuliza vile. Hata sasa hivi mimi niko tayari kuondoka. Nasikiliza tu mipango yenu. Safi. Basi utaondoka kesho jioni na ndege. Na kuhusu sehemu ya kufikia usijali, utafikia tu pale SB Hotel. Na kuhusu gharama usijali kabisa. Kila kitu kitakuwa kwangu, na kesho nitakutumia pesa kwa ajili ya matumizi yako binafsi. Sawa. Haina shida. Leo jioni natakiwa nionane na kijana mmoja hivi anaitwa Daisy. Ni kabla hatajaendelea, Jay akadakia na kumuuliza, yule mwanamuziki au ya kumbe namjua ya ni kijana mwenye kipaji sana, hasa kwenye live band. Hata baba pia alikuwa anampenda sana. Ehe, kuna nini tena huko? Weekend hii anahitajika kuimba kwenye sherehe ya Mr. Wilson. Sasa nilikuwa nahitaji kutumia nafasi hiyo kumfahamu vizuri Mr. Wilson pamoja na familia yake. Sasa sijaelewa hapo utatumia mbinu gani ili uweze kuongozana na Daisy, maana yeye ana watu wake pia. Lumbi aliuliza vile. Binafsi napenda sana mziki na hakuna chombo chochote cha mziki ambacho kinanisumbua kukipiga. Kama wazazi wangu wangeniruhusu kuimba, basi leo ningekuwa mwanamuziki mkubwa sana. Lewis alivuta pumzi na kisha kuendelea. Nilimsikiliza vizuri sana Daisy na watu wake pia niliwaona, lakini niligundua kwamba hakuwa na mpiga gitaa mzuri. Nataka kutumia nafasi hiyo kuingia kwenye bendi yake. Lewis, kwa kipindi chote ambacho nilikuwa karibu na familia yenu, sijawahi kabisa kukuona ukiona imba wala kumsikia baba yako akiwa anazungumza masuala ya muziki juu yako. Hii ni habari mpya kabisa hii. Angalia usije ukazingua huko mzee.
Jay alionyesha mashaka yake waziwazi juu ya uwezo wa Lewis katika masuala ya muziki. Na haiwezi kutokea mzee, kwa sababu naamini kile ambacho nakifanya. Mimi ninalo gitaa ndani. Nikuletee tuone uwezo wako wa kupiga gitaa. Sawa. Jay aliingia chumbani kwake na kisha kutoka na gitaa. Lewis muda wote alikuwa na tabasamu tu, na kwa sababu ni watu waliokuwa wanafanya nao kazi kwa ukaribu, ilibidi kuwaaminisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Mzee, mzigo huu hapa, kazi kwako. Haya, mnataka nipige wimbo gani sasa? Malaika, Lumbi alijibu vile. Na wewe sasa ndio utakuwa malaika wangu wa leo. Lewis alizungumza vile. Kwa pamoja walicheka sana. Lewis akachukua gitaa na kisha kuanza kulipiga. Hakika alikuwa ni mtaalamu haswa. Hakuna aliyekuwa ameamini kama Lewis anaweza kupiga gitaa namna ile. Basi inatosha, basi. Sasa mimi nimeshakupa baraka zangu kabisa. Yaani mara yangu ya mwisho kusikia gitaa linapigwa kimaridadi namna hii ilikuwa ni enzi za TX Moshi. Je, alizungumza vile. Yaani leo tukimaliza hii vita hii salama, please. Naomba uangalie kipaji chako cha muziki kwa jicho la tatu. Unajua sana kaka. Lumbi pia alitoa mawazo yake mara baada ya kushuhudia ufundi wa hali ya juu sana ambao Lewis alikuwa ameuonyesha. Usijali, tutakuwa na bendi yetu tu na sisi. Je, wewe utakuwa mpiga ngoma eh? Waliendelea kuzungumzia vile huku akiwa wanacheka. Yaani hapo umenipatia. Maana nakumbuka shule ya msingi nilikuwa kwenye bendi ya shule na piga ngoma balaa. Mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Walionekana wenye furaha sana. Walipiga stori nyingi sana. Ilipofika mchana, Lewis aliaga huku akiwa anamtaka Lumbi kuendelea kujiandaa na safari yake siku iliyofuata. Sasa mimi naomba niwakimbie nikajiandae kwa ajili ya kuonana na Daisy. Lumbi, wewe endelea tu kujiandaa na safari. Usisahau. Usijali. Naomba nambari zake kabisa huyo mshenzi nianze kumweka sawa. Tena kweli. Lewis alitoa simu yake na kisha kumpatia Lumbi namba za mzee Kachombe. Kwa makini broe. Ukihitaji msaada just nipigie tu. Je, alizungumza vile. Usijali. Lakini naondoka na gitaa lako, maana nilikuwa na mpango wa kwenda kununua gitaa mpya. Gitaa langu nimeliacha Mwanza. Au ichukua tu bwana. Hapa halina kazi kabisa hilo. Lewis alichukua na kisha kuondoka. Alielekea moja kwa moja hotelini kwake kwa ajili ya kujiandaa kabla ya kuelekea viwanja vya Gymkhana Posta. Mpango wake ulikuwa ni kufika mapema kabisa kabla ya Daisy na wenzake kufika. Kila kitu kilienda sawa kabisa kama alivyokuwa amepanga, kwa sababu saa 12 jioni alikuwa katika viwanja vya Gymkhana. Hakuwa mgeni kabisa katika maeneo hayo, kwa sababu enzi za uhai wa baba yake walikuwa wanapenda sana kwenda pale kwa ajili ya mazoezi, maana baba yake alikuwa ni mpenzi sana wa mchezo wa tennis. Kwa hivyo ukumbi wa mazoezi alikuwa na ufahamu ulipo. Akaelekea moja kwa moja na kujitenga peke yake, huku akiwa anaendelea kupiga gitaa lake nyimbo tofauti tofauti. Alikuwa anapiga kwa hisia sana kiasi kwamba kila mtu aliyekuwa karibu na mazingira yale alivutiwa sana na kusogea ili kushuhudia vizuri. Na kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, ndivyo watu walivyokuwa wanazidi kukusanyika na kumzunguka Lewis. Alikuwa anapiga nyimbo za Westlife vizuri sana, na ilifika hatua watu walianza kuimba huku yeye akiwa anapiga gitaa. Dice pamoja na wenzake walipofika mida ya saa 1 jioni, haikuwa kawaida kabisa watu kuwa wengi namna ile. Ikabidi wasogee kujua ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Aisee, mara baada ya kushuhudia Lewis akipiga gitaa, katika moyo wake Dice akawa anajisemea tu, huyu atanifaa sana huyu katika sherehe ya Mr. Wilson. Watu walikuwa wanamtunza sana pesa Lewis kutokana na kipaji alichokuwa ameonyesha, walikuwa wanamshangilia sana. Jamani, kuna watu wana vipaji nyie. Huyu kaka kweli kabarikiwa sana. Natamani hata kumsikia kila wakati. Siku yangu imekuwa vizuri sana leo. Hata mimi shoga, yaani najihisi mwenye furaha sana kama vile nawashuhudia Westlife live kabisa. Mimi ngoja nichukue nambari yake. Popote atakapokuwa anapiga show mimi nitamfuata kwa gharama yoyote ile. Ni show kweli au utakuwa na mambo yako wewe? Maana mbali na kuimba ni handsome huyo. Yalikuwa na maongezi ya baadhi ya wadada wakiwa wanamsifia Lewis. Wengi walivutiwa sana na kipaji chake, huku wengine muonekano wake pia ukiwachanganya zaidi. Walimzunguka na kumpongeza.
Wengine walikuwa wanamuomba nambari zake za simu, na muda ule Daisy alikuwa pembeni akiwa anasubiri tu waishe ili yeye aweze kuzungumza na Lewis. Ilibidi Daisy kusubiri kwa masaa mawili zaidi, na ule msemo wa mvumilivu hula mbivu ukatimia. Hatimaye Daisy akapata wasaa mzuri wa kuzungumza na Lewis. Samahani Lewis, mimi naitwa Ramadhani Ramadhani, lakini wengi wananifahamu kwa jina langu la kisanii kama Daisy, na kufahamu vizuri sana. Mimi pia ni shabiki yako mkubwa sana Daisy. Lewis alijibu vile mara baada ya Daisy kujitambulisha. Nimefurahi sana sana kusikia hivyo na asante sana Lewis. Daisy alionyesha furaha yake, hakutegemea kabisa maneno kama yale kutoka kwa Lewis. Usijali Daisy, wewe ni msanii mzuri sana na ninakuona mbali sana. Yaani kama jana pale Premier uliimba vizuri sana. Ulikuwepo kumbe pale? Daisy akauliza vile kwa mshangao sana. Yaani kaka, kwenye show zako nyingi sana mimi nahudhuria. Sema ni kwa vile tu hatukuwa tunafahamiana ndiyo maana. Lakini mimi ni shabiki yako mkubwa sana. Narudia tena kukuambia sasa hivi kwamba mimi ni shabiki yako mkubwa sana. Da. Asante sana. Lakini wewe una uwezo mkubwa sana unajua. Nimeimba sehemu nyingi sana na kukutana na watu wengi sana. Lakini wewe ni kiboko. Maisha yako ni pamba Daisy bwana. Au kwa vile nami nimekusifia kaka? Hapana Lewis. Uwezo wako umenivutia sana kiasi kwamba nimetamani sana kufanya kazi na wewe. Samahani sana maana sijui vizuri nafanya kazi zako vipi. Lakini ombi langu la dhati kabisa na kufanya kazi na wewe. Lewis alishindwa kabisa cha kujibu. Ni kama kuamini kile ambacho alikuwa amekisikia, maana alikuwa anategemea ugumu sana kupata nafasi ya kufanya kazi na Daisy. Lakini mambo yalikuwa tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa anatarajia. Lewis, mbona upo kimya tena? Kuna tatizo? Daisy ilibidi kuuliza mara baada ya ukimya kutawala kati yao. Hapana Daisy, hakuna tatizo. Mimi niko tayari kufanya kazi na wewe na timu yako nzima, nami nitapata nafasi nzuri tu ya kukua kimuziki. Asante sana. Karibu sana Lewis, nami tutashirikiana vizuri. Asante sana Daisy. Kwa hivyo sasa naelekea wapi? Nilikuwa nahitaji kwenda kupumzika. Vipi, wewe una ratiba gani? Mimi ndo nimefika hapa kwa ajili ya mazoezi. Weekend hii tunatakiwa kuimba kwenye birthday ya Mr. Wilson. Oh, yule bilionea? Ya. Na wewe ndio inabidi uwepo sasa kwenye upande wa upigaji wa gitaa, maana hatuna mpigaji. Haina shida Daisy. Basi tuungane tu kwenye mazoezi. No. Umechoka sasa hivi naelewa. Naomba ukapumzike, lakini kesho mida ya saa 10 jioni tukutane hapa kwa ajili ya mazoezi ya pamoja. Sawa. Basi asante sana. Lakini ungenipatia nambari yako ya simu ingependeza zaidi kwa ajili ya mawasiliano. Oh, ni muhimu sana hii. Na tena inabidi nikuadi kabisa katika group letu la WhatsApp ili kusudi taarifa zote ziwe zinakufikia. Daisy alizungumza vile huku akiwa anampatia simu yake aandike nambari yake. Baada ya pale, Daisy alimchukua Lewis na kisha kwenda kumtambulisha kwa wenzake. Ni wengi walimpokea kwa furaha sana Lewis, na kiufupi walikubali kipaji chake na walikuwa wanaamini kwamba atawasaidia sana. Lewis pia aliwashukuru sana kwa kumpatia nafasi na kumwamini, na huku akiwahakikishia kwamba atawapatia ushirikiano wa hali na mali. Hakukuwa na cha kufanya zaidi ya kuondoka na kuelekea hotelini kwa ajili ya kupumzika na kuendelea na mipango yake. Akiwa njiani, simu yake ilianza kuita. Haraka haraka alihisi kwamba mpigaji atakuwa ni Lumbi ama ni Jay. Alitoa ili kujua ni nani aliyekuwa anampigia, na kumbe alikuwa ni Queen. Lewis alitabasamu kabla ya kupokea, na mara zote alipokuwa anapigiwa simu na Queen moyo wake ulikuwa na furaha sana. Hakika mioyo yao ilikuwa inaendana sana. Hello Queen. Hello Lewis, uko wapi? Mimi niko Dar es Salaam kama nilivyokuambia Queen. Najua uko Dar ndio, hata mimi niko Dar, ndio maana nimekuuliza nahitaji kuonana na wewe. Usiku huu Queen? Kuna usalama kweli? Lewis uko wapi? Queen aliendelea kumuuliza Lewis. Alikuwa anahitaji kumjua alipo ili kusudi amfuate. Kukaa peke yake alikuwa ameshindwa, na ndio maana alikuwa anahitaji kuwa na Lewis. Mimi niko njiani natokea posta naelekea Masaki. Naomba unipitie hapa Morocco please. Queen hakuhitaji kabisa kujua Lewis alikuwa anaenda Masaki na kwa nani.
Alimuomba tu ampitie Morocco. Sawa, nakuja sasa hivi hapo. Lewis alikata simu na kumpatia maelekezo dereva wa gari aliyopanda kupitia njia ya Kinondoni ili kumpitia Queen pale Morocco. Moyoni alikuwa na wasiwasi sana. Ni kitu gani kimemkuta Queen mpaka kuwa katika hali kama ile? Dereva alifanya kama ilivyokuwa maelekezo na Lewis, na bahati nzuri zaidi dereva yule alikuwa ni mwenyeji wa Kinondoni, kwa hivyo alipata njia za mkato mpaka wakatokea Morocco. Hapa ndio Morocco kaka. Sasa sijajua mtu wako yuko wapi. Ngoja subiri niwasiliane naye. Lewis alitoa simu yake na kisha kumpigia Queen. Queen, mimi niko hapa tayari karibu na kituo cha mwendokasi hapa Morocco. Wewe uko wapi? Mimi niko hapa Mataa. Basi rudi kidogo nyuma, mkono wako wa kulia utaona taksi ndogo Mark X nyeusi. Sawa, nakuja. Ilibidi Lewis kusimama nje ya gari ili kusudi waonane kirahisi na Queen. Queen, niko hapa bwana. Ina maana unioni tu? Mawazo Lewis. Nisamehe. Queen alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia Lewis. Usijali. Ingia ndani ya gari basi tutazungumza vizuri tukifika. Bila kujibu chochote, Queen aliingia ndani ya gari na kujua ni wapi walikuwa wanaelekea, lakini kwa kuwa alikuwa anamwamini sana Lewis, hakuwa na shida wala wasiwasi wowote ule. Kaka, sasa hakuna safari nyingine hapa. Ni moja kwa moja sasa hivi hadi Masaki, Lewis alimwambia vile dereva. Sawa bosi wangu, hakuna shida. Ukimya ulitawala ndani ya gari hilo. Queen alijilaza kifuani kwa Lewis na kumpatia nafasi nzuri sana Lewis kucheza na nywele zake. Zilikuwa ni nywele laini nzuri sana kama Msomali. Queen alikuwa amebarikiwa sana uzuri, na kiufupi alikuwa na mwanamke aliyekamilika kwa kila kitu. Lewis, tunaenda Masaki sehemu gani? Queen alivunja ukimya na kuuliza swali kwa Lewis. Tunaenda Premier Hoteli. Wapi? Queen akauliza vile kwa mshtuko sana. Aliogopa sana. Hiyo ni kutokana na kumbukumbu yake mbaya katika hoteli ile. Maana mara yake ya mwisho kwenda pale ilikuwa ni siku ya tukio la mauaji ya Mr. Brown, baba yake mzazi na Lewis. Kuna tatizo Queen? Ilibidi Lewis kuuliza swali, maana Queen alikuwa ameshtuka sana. Na hapana Lewis, mimi naogopa sana, maana nasikia hiyo hoteli inaongoza sana kwa matukio mabaya. Ilibidi Queen naye kucheza na akili ya Lewis. Hakutaka kabisa Lewis agundue chochote kwa wakati ule. Sister, mbona hizo mambo siku hizi hakuna kabisa? Yaani toka kile kifo cha bilionea kitokee, sasa hivi ulinzi umeimarishwa sana pale. Ilibidi sasa dereva kuingilia maongezi yao, na alikuwa anasisitiza kwamba katika hoteli ile ya Premier hakukuwa na mauaji tena kama ilivyokuwa mwanzo. Kwani kipindi mauaji yanatokea hakukuwa na walinzi? Walikuwepo ndio, lakini uongozi uliobadilishwa na kila kitu kikabadilisha baada ya mauaji yale, kuanzia wahudumu wote mpaka walinzi. Kwa sasa ulinzi wake si wa kawaida, wewe mwenyewe utajionea tu. Queen, ondoa hofu bwana, mimi siwezi kukupeleka sehemu ambayo haina usalama, na pia unapokuwa na mimi basi tambua kwamba uko na ulinzi wa 100% kabisa. Hakuna yeyote wa kukudhuru malaika wangu. Lewis alizungumza vile huku akiwa anaachia tabasamu. Queen alitingisha kichwa tu kukubaliana na mawazo hayo, lakini hakuwa na amani hata kidogo katika moyo wake. Ukimya ulitawala tena kwa mara nyingine, lakini walipofika pale Premier Hoteli, Lewis mara baada ya kukamilisha malipo alimchukua Queen huku akiwa amemshika mkono. Queen, mimi naishi katika hoteli hii kwa sasa, ndio nilipofikia hapa. Kwa nini ulichagua hoteli na ukaacha hoteli nyingine nzuri tu kama Sea Cliff Hotel? Sina sababu zozote za msingi, lakini nimezoea tu mazingira ya hapa, maana hata enzi za uhai wa baba yangu pia alikuwa anapenda sana kufikia hapa, na mauti pia alimkuta katika hoteli hii hii. Queen hakuweza kujibu kitu, maana kila kitu alikuwa anafahamu. Alibaki kimya tu huku akiwa ameinamisha kichwa chake chini kwa aibu. Queen, mbona uko kimya ghafla? Lewis, mimi sina usemi, na kuonea huruma tu, na najaribu kuvaa viatu vyako na hali ambayo unaipitia kwa sasa. Usijali Queen, mimi niko sawa kabisa na nimeshakubali kila kitu kilichotokea ni mipango ya Mungu. Pole sana Lewis. Asante sana. Sasa twende chumbani kwangu basi tukazungumze, au tuongelee hapa hapa chini? No, Twende chumbani. Sitaji kusikia kelele za huo mziki. Kichwa changu kinauma sana. Okay, sawa. Basi twende, utatuletea chakula huko huko. Sawa. Taratibu alianza kutembea kuelekea chumbani kwa Lewis. Queen alikuwa makini sana huku akiwa anatembea kwa kujistukia, maana alikuwa anahisi watu wote wanamwangalia yeye, na alikuwa anahisi kwamba wanamkumbuka kwa mauaji aliyokuwa ameyafanya siku zilizopita. Mapigo ya moyo wake yaliongezeka zaidi mara baada ya kuona wanaelekea kwenye chumba kile kile ambacho alikuwa amemuulia Mr. Brown. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda.